Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibuni katika ibada yetu ya Jumapili, Jumapili ya Palm Sunday. Ni asubuhi njema, Bwana ametubariki na akatuwezesha tukatue hapa katika nyumba hili lake ambalo linaitanishwa na jina lake. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako asubuhi njema, twashukuru, tuabudu, twainua jina lako takatifu. Twasema ni asanti kwa yale yote umetutendea wiki hiyo yote ambayo tumeikuwa, na hata kwa wakati huu asubuhi njema ambao umetufikisha katika kikao hiki. Tunaomba Baba, tunapoanza ibada hii, kuwa nasi, tuma Roho wako Mtakatifu awe wa kutuongoza katika kila jambo, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen. Let also a rock in him we hide, a shelter in the time of storm. Secure whatever ill betide, a shelter in the time of storm. Oh, Jesus is a rock in the weary land, a weary land, a weary land. Oh, Jesus is a rock in a weary land, a shelter in the time of storm.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Nataka kuchukua fursa hii kumkaribisha kwa ibada ya asubuhi ya leo. Ni ibada maalum, ni ibada ya Palm Sunday. Tunamaliza siku 40 kutoka tuanze Ash Wednesday. Na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna wasichana wawili walikuja kanisa jana baada ya kumaliza fasting yao na wakaleta sadaka na tukawa na wakati mwema. Kuanzia leo, kuanzia kesho tutakuwa na wiki ile tunaita Holy Week. Holy Week inaanza kesho mpaka Maundy Thursday, na kwa hivyo wale watapatikana Thursday mchana, watu kadha wawili watatu wanaweza kuja ili tupate kuwa na Maundy Thursday, Last Supper ile Yesu alikula pamoja na wanafunzi wake. Ningetaka tuangalie neno la Mwenyezi Mungu kutoka katika kitabu ya Wafalme wa Pili mlango wa kwanza mstari wa pili hadi wa 4, na nitasoma. Inasema hivi: Na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake cha ghorofa katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, nendeni mkaulize kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hakuna Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichopanda, bali kwa hakika utakufa. Eliya akaondoka. Na hii ndiyo injili ya neno la Bwana.
Mshukuru Mungu.
Tuketi. Kama vile nimesema, ni Palm Sunday, ni wakati wa kushukuru Mungu ambao ni wakati Yesu Kristo aliingia Yerusalemu akishangiliwa na watoto, na ilikuwa wakati mwema sana. Na sasa mimi sitatumia hiyo somo yale yafaa itumie, lakini nitatumia hiyo somo nimesoma, na kichwa ya mahubiri yangu, the result of disrespecting God. The result of disrespecting God. In the book of Romans chapter 6 verse 23 says, For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life through Christ Jesus our Lord. Ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Wana wa Israeli walikuwa wameonywa na Mungu wasio kiabudu miungu mingine, lakini huyu mfalme anaitwa Ahazia alipopata shida alifikiria vile ataenda kutafuta mawaidha kwa miungu mingine. Alikuwa ametoka kutoka nyumba ya juu akaanguka na akawa ameumia sana. Akatuma wajumbe ili waende katika kwa miungu Mungu anaitwa Baal-zebub, the god of Ekron, amuulize mambo ama atapata kupona. Na huyo Mungu alikuwa anajulikana kwa mambo ya unabii, na kwa hivyo alikuwa ameenda kutafuta unabii. Na kwa bahati nzuri mtumishi wa Mungu Elija alipata kukutana na huyu hawa watumishi, na akawaambia kwamba Akawauliza, mnaenda kutafuta miungu mingine vile Israeli hakuna mungu mwingine? Akawaambia, nendeni mrudi mwambie mfalme ya kwamba hatatoka kwa kitanda kwa sababu amedharau Mungu wa Israeli. Na kwa hivyo akatuma, hakutosheka huyu mfalme hapa, hata alipopelekewa ujumbe akatengeneza kikundi kingine ya watu 50 wakiwa na captain. Ukiangalia katika verse 9, akatuma kikundi kingine ya watu 50 ili waende wakatafute Elijah pahali yako, amwambie ashuke ili wamshike wampelekee mfalme. Naye mfalme naye Elijah alipokuwa pale akawaambia kwamba mnaniita mtu wa Mungu, na kwa sababu mnaita Mungu mtu wa Mungu, moto itoke juu ije ipate kuwachoma. Na hakika moto ilitoka juu ikaja kuwachoma. Baadaye mfalme Ahazia akatuma kikundi kingine ya watu 50 ili waende waambie Ahazia, waambie Elijah ya kwamba ashuke ende kwa mfalme. Na alipo akawaambia, ikiwa mimi mtu wa Mungu nitaleta moto kutoka juu mbinguni. Na hakika moto ulitoka juu mbinguni ikachoma hiyo kikundi ya pili. Baadaye mfalme alituma kikundi ya tatu, na hii kikundi ya tatu walikuwa na captain, na ile inanifurahisha ni kwamba captain huyu alikuwa mtu ambaye anamcha Mungu sana. Sababu alipoenda pale alipata kuplead, alipata kuomba, akaomba ya Elijah, akamwambia tafadhali usinimalize na moto, usimalize kikundi hii yangu na moto. Na hakika Elijah aliwahurumia na akatoka juu kwa akaenda pamoja na wao. Nataka kusema ya kwamba kuna mambo matatu ningetaka tujifundishe kutokana na hiyo somo. Jambo la kwanza nijiulize, where do you get your help in times of crisis or in time of trouble? Unapata msaada wako wapi wakati wa shida? Mfalme Ahazia alifikiria kwenda kutafuta msaada wake kwa miungu mingine, na hiyo ndio ilikuwa haikuwa ikiwa hivyo. Sisi kama Wakristo yafaa tutafute msaada wetu kwa Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi. Tuko katika kipindi kuna ugonjwa kwa coronavirus COVID-19. Watu wengi wanaweza jiuliza, wanaweza tafuta waganga ama watu wa manabii wa uongo, waulize maisha yangu itakuwa namna gani, nitapatwa na huu ugonjwa, nitakufa. Biashara tunajua haziendi vizuri. Mwanadamu Kristo ambaye hajakomaa anaweza enda kutafuta masauli pahali pengine, lakini hiyo si mapenzi ya Mungu. Kumbuka Ahazia kwa sababu ya kwenda kutafuta msaada mashauri, aliambiwa kwamba hatapona, na hakika hakupona, alipata kukufa. Na kwa hivyo nataka kusema kwamba ni vizuri tutafute mauzia kwa Mwenyezi Mungu ambaye atatupatia jawabu la kutumfanya tuendelee na maisha. Jambo la pili, be genuine as you talk to God. Wakati unapoenda mbele ya Mwenyezi Mungu, be genuine. Tunaona hii vikundi mbili ambayo ilikuwa inaongozwa na kapteni wawili, kikundi ya kwanza na ya pili, kwa maoni yangu hawakuwa genuine, na ndiposa walipoenda pale walienda kama kucheza na mtumishi wa Mungu, moto ikatoka juu ikawamaliza. Kwa hiyo nataka kusema kwamba tunapokuja mbele ya Mwenyezi Mungu tuwe genuine. Unapoomba maombi, uombe kuwa na hakikisha kwamba utajibiwa na Mwenyezi Mungu. Uwe na hakika Mungu atakubariki, hata kuacha. Jambo la tatu, plead with God to save yourself and your family, community and the nation and the world at large. Wakati kama huu ni juu yako, uombee maisha yako wewe mwenyewe. Vile askari watatu walipoenda pale, aliplead na Elijah akamwambia, tafadhali maisha yangu usimailishe. Akaomba usimalize maisha yangu na hata ya watumishi wangu usimalize. Na hakika kwa sababu alililia maisha yake na wale wengine hakumalizwa. Ni jukumu letu kama Wakristo tulilie maisha yetu wakati wa corona viruses. Waomba Mungu akusaidia kufunika na mabawa yake pale yule mwovu shetani hawezi fika kufikia. Wacha kutafuta msaada mwingine. Ombea familia yako, ombea kanisa lako, ombea taifa lako, na Mungu hakika atakuwa mwema na fadhili nyingi. Kwa hiyo nataka kusema ya kwamba ni wakati mwema tuamue kutumikia Mungu, tusiangalie miungu mwingine. Na hakika mimi najua kwamba Mungu kwa sababu ni wa neema na amejawa na fadhili nyingi, hakika atakuja kutuokoa. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Tuendelea kuinua jina lako asubuhi ya leo Bwana Mungu wetu. Tunasema ni asanti hata kwa hili neno ambalo limetukujia na likawa baraka kwetu.
Tunajua wewe ndiye Mungu tu, mengi yatakuja, hata haya ambayo yamekuja katika nchini, hata ulimwenguni. Lakini yote Bwana tunajua itakuja kuisha, lakini neno lako litadumu milele. Ni asanti Bwana kwa sababu umetuweka hai hadi wakati huu. Tunajua kunao wagonjwa ambao ni wengi hasa ulimwenguni, lakini Bwana, kwa sababu wewe ndiye daktari yule mkuu, tunajua unaendelea kunyosha mkono wako na watakuja kupona katika wakati wako. Zidi kuwa pamoja nasi. Tazama Bwana, leo hii tuko katika kipindi cha Palm Sunday, lakini Bwana, wengi hawangeweza kuja kwa sababu ya haya mambo. Tunajua hivi karibuni yatakwisha, na ndio tuendelee kuwa pamoja katika fellowship, katika kanisa lako. Twakutegemea wewe Bwana, kwa sababu kama vile tumesikia katika neno ya kwamba wakati tumejawa na shida mingi, wakati kuna ugumu wa maisha, wewe tu ndio tuweza kukimbilia, na wakati huu tunakukimbilia wewe Bwana. Tusaidie Bwana, hata haya mambo ya korona ije kuisha, kwa sababu lengo letu ni kuendelea kukuabudu kama vile tumezoea Bwana. Tunakuita Bwana kwa sababu kuna mengi ambayo tulikuwa tumepanga katika hii kanisa letu. Bwana, tunajua wakati unakuja ambao tutarudi na kuendelea na mambo yetu, hasa kujenga kanisa, kuendelea kueneza Injili Bwana. Yote twategemea wewe. Tunajua wewe ni Mungu mkuu na uwezo wako haushindiki. Kwa hivyo Bwana, tunakuita tukitubu dhambi zetu, yale ambayo tumetenda ambayo hakufurahishi. Bwana, twakuuliza ugeuze uso wako, usiwe wa kuangalia, lakini Bwana tusamehe, ili Bwana uwe wa kutuponya, wa kuponya nchi yetu, wa kuponya hata ulimwengu wote. Ndio Bwana, tuwe tukiendelea kukuabudu bila kuogopa ugonjwa, bila kuogopa mambo ya korona. Lakini Bwana, kwa sababu tunajua hakuna ambayo na kutoka nyuma, yote unayajua. Ulijua mwanzo wa hii ugonjwa na unajua mwisho wake. Bwana, ni wewe tu twategemea, twakukimbilia Bwana. Wewe ndio utatuokoa katika hili janga. Tungependa kuombea mahitaji yetu yote. Tunajua biashara zimefungwa, zingine hata zile zimefunguliwa ziko wazi, hawaendelei vile walikuwa hapo mbeleni. Tunajua watoto wako nyumbani hawasomi. Tunajua mengi katika hii nchi yamesimama. Bwana, tuhurumie. Tunakuita Bwana kwa sababu tunajua Bwana utakuja na utakuwa kuondoa haya mambo yote, ndio shughuli za kawaida zirudi. Twakuita Bwana, kusiwe mtu ambaye atagonjeka, hata wale watagonjeka Bwana, tunajua kweli wewe ndiye daktari ambaye utawatibu. Tunakuita Bwana, watu wasije wakawa na njaa, hasa wakati huu mambo yameenda chini. Twakutegemea Bwana kwa haya yote. Naomba haya machache katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Asifiwe Mwokozi.
Haya ndiyo matangazo yetu asubuhi ya leo. Ya kwanza ni kuwashukuru nyinyi wote kwa kuwa mnatoa tithes na matoleo mengine. Fika na PCC wamefurahia jambo hilo na wanaomba Bwana Mungu awabariki. Pia tunakumbushwa kwamba Jumapili ya kwanza na ya pili katika kila mwezi ni Jumapili ya tithe na Thanksgiving. Kwa hivyo kila mmoja wetu kama ilivyo kawaida, tunaomba tutume tithes zetu na Thanksgiving katika namba ya M-Pesa ambayo tumepewa katika majarida yetu, na pia ama tunaweza tuma pia katika namba ya simu ya kanisa kupitia M-Pesa. Tunajulishwa pia kwamba Jumapili ya tarehe 12 ni Pledge Day ambayo itaongozwa na Wanaberea, na kila mtu ambaye ame pledge Anaombwa atume pledge yake katika akaunti ya kanisa kupitia mtandao wa M-Pesa. Siku ya Jumanne ambayo itakuwa tarehe 7 mwezi huu wa 4, mchungaji wetu Reverend Kimemia ataomba maombi maalum kwa wale ambao wametoa tithes na hata wale wametoa matoleo yao. Kwa hayo machache, Mungu awabariki na watakia siku njema na pia wiki njema. Bwana Yesu asifiwe.
Ya mwisho, Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mwenyezi Mungu awaangalie kwa wema wake na fadhili zake. Mwenyezi Mungu aonyeshe wema wake na kuwapa amani na baraka. Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ipate kukaa pamoja nanyi pamoja na familia zenu sasa na hata milele. Amen.
Amen. Muno Jesu mũnyendi rĩrĩa onanirie ũnene wake ahaicĩte njaũ ya ndigiri nacio ciana no kũmũinĩra Hosana nĩakumio, nĩakumio, ũrĩa ũgoka na rĩĩtwa rĩa Ngai nĩakumio mũno igũrũ mũno. Jesũ mũrũ wa Daudi nĩakumio, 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 ũrĩa ũgoka na rĩĩtwa rĩa Ngai nĩakumio mũno igũrũ mũno. Jesũ mũrũ wa Daudi nĩakumio,